Let's say labda ni kwa kipindi cha siku au wiki, afu imefika hapa hapa ilipofika, ilitakiwa kuendelea kuvunja structure ili tuseme kwamba ni uptrend. Ilitakiwa hapa kuendelea kuvunja structure katika hili eneo, lakini instead badala ya kuvunja structure, bei inakuja inaishia eneo labda hili hapa. Unaona, ikishaishia hili eneo hapo, inakuja inarudi, na inavyorudi inavuka hii structure ilipoishia wakati ilipo retrace, ilipofanya retracement kushuka chini, inakuja inaivunja. Yani hapa ngoja ni kuonyeshe kwanza hapa kwa mchoro huu hapa, kama ambavyo huku ilikuwa inavunja structure. Umeona, kwa huku tumepata BOS, tumepata zile BOS break of structure ambazo ni hizi huku, BOS nyingine hii hapa, lakini hapa BOS imefeli, unaona, na BOS hii ndo kiashiria chetu kwamba bei inaenda uptrend, bei inapanda, buyer wana nguvu, buyer wana nguvu, wana push. Umeona, kama wameweka dola 100 sasa hivi wakija wanaweka dola 500, wana nguvu, wana push, lakini sasa imefeli hapa, hatujapata hiyo break of structure, BOS hatujaipata hapa. Tunaona inaishia hapa, ikiishia hapa inavyo retrace kurudi chini hapa, unatakiwa uwe makini sana. Kuna hichi kitu hapa, hichi kitu hapa hichi, yani kiwekea alama umeona, kwa sababu kumbuka kwamba bei inatembea kwa movement mbili, push phase pamoja na pull phase. Sasa bei ilivyokuwa ina push, ilivyotoka huku ili push ndo ikavunja hii structure iliyotengeneza mwanzo hapa, lakini ilivyo push kushuka chini ilikuja ikaacha hapa alama hapa, ili eneo hii ni level ambapo ndo ilifanya retracement hadi ile eneo, alafu buyer wakaingia hapa wakaja wakaipandisha, lakini hawakuwa na nguvu zaidi this time, wakashindwa kuivunja ile level na hivyo ikawa imefeli break of structure. Kwa hiyo wanavyorudi hapa wanatakiwa ili iwe ni change of character. Kumbuka hapa tunaizungumzia change of character. Kwa hiyo ili tuone kwamba hii ni change of character, kwamba bei imebadilisha direction sasa inaanza kurudi. Na kama upo makini, maana yake hata lile swali lako la kwamba unaipataje entry ndo tunaanza sasa kulipata sasa swali lako la unapataje entry, sio kule kwenye time frame. Hapa ndo ndio uwe makini ninapokufundisha hizi change of character, maanake hapa ndo mwanzo wa trend. Kama unakuwa makini, hichi ninachokufundisha sasa hivi ndo kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu hapa ndo namna jinsi ya kukamata mwanzo wa trend, ndo namna jinsi unavyozikamata trend mwanzo kabisa, kwa sababu lengo lako wewe unachotakiwa ni kuingia mwanzoni mwa trend, ili trend inavyoendelea kwenda wewe unaendelea kutengeneza hela. Unakuwa tayari usha buy mwanzoni kabisa wakati bei inaanza kupanda, au mwishoni kabisa wakati bei inaanza kubadilisha direction. Unaona, sasa unakuta tatizo kubwa kwamba beginners wengi unakuta anaingia katikati ya trend. Wengi wanaingia katikati ya trend, hujui bei inaenda wapi, unaingia katikati, basi unachoma account. Unaona, lakini hichi ninachokufundisha hapa ndo kitu cha muhimu, ndo misingi ya trading. Lazima wewe unavielewa hivi vitu kwa namna ambayo nakuelezea, sio tu kuvielewa tu change of character sijui nini na nini juu juu. Unatakiwa kuelewa logic yake, nini kinachosababisha kunakuwa kuna change of character, nini kinachosababisha kunakuwa kuna break of structure. Hiyo itakuletea urahisi wa wewe ukiangalia tu chati, unakuwa unaongea na chati, unaiangalia chati, chati inakwambia kitu na wewe unakuwa unaiambia chati kitu fulani. Kwa hiyo hapa sasa, huu ndo mwanzo wa trend. Tuendelee, tunasema kwamba hapa hii sehemu ambapo ilipofanya retracement hapa, yani niwekee duara ili hapa hii level hii inavyokuwa inarudi, kwa sababu hapa lengo letu ni hapa bei tayari imeshapanda uptrend. Let's say hapa bei imepanda kwa kipindi cha wiki nzima, tunaona bei ipo uptrend. Kwa hiyo tunajua ngoma ikivuma sana kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kupasuka. Unaona, kwa hiyo bei inapokuwa inapanda, kwa sababu soko lazima lifanye cycle. Bei itapanda sana, itakuja kwenye range, itakuja kwenye downtrend, itaenda kwenye uptrend, itaenda kwenye range, itaenda, ndio hivyo bei inavyozunguka. Unaona? Kwa hiyo tayari ikishakuwa imepanda katika level, imefika level ya juu kabisa huku, traders wanaanza kuangalia sasa katika time frame ambayo inakuwa inamuhusu kutokana na style ambayo trader ana trade. Anakuwa anaangalia kuangalia kwamba kutafuta change of character. Tunaitafuta change of character kwa sababu ukigundua tu change of character, maana yake unajiposition sasa kuanza kusell, kwa sababu tayari bei imeshabadilisha direction. Umeona, kama soko lilikuwa limetekwa na buyer, buyer hawana tena nguvu tena kama waliokuwa nayo. Unaona, na hii inatokea kwa nini? Hii inatokea kwa sababu kunakuwa kuna uchukuaji wa faida. Watu wanakuwa wanachukua faida kwa sababu hii soko linaendeshwa na trader, na trader wanakuwa wanaweza wakatrade kutoka huku chini wakawa wamehold position zao, imeenda bei imeshafika huku juu kwenye hizi level huku, ikishaanza kuonyesha hizi direction kwamba ina change character, basi trader wanaanza kuchukua faida zao traders na trader ambao wanakuwa wamebuy, kwa sababu waga traders wana hold, wanaacha tu, kama nilivyokuambia kuna swing trader ambaye anaacha kwa muda mrefu au position trader. Unaona? Kwa hiyo hao waga wanaangalia level kama hizo, wakiona tu bei inataka kufanya retracement kuanza kushuka, Wakiona kuna levels zinakuwa strong kwamba bei inashindwa kuzivuka, wanajua kwamba bei inaweza kafanya retracement. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa washatengeneza, washapata faida. Kwa hiyo wanatoka katika hizi level hapa, na wanavyotoka kwenye level, manake kumbuka hawa watu walikuwa wamebuy. Wanavyotoka kwenye hizi level, manake wanafanya nini? Wana close mikataba yao. Wanavyo close mikataba yao, wanakuwa manake wanapunguza idadi ya buyers. Manake soko lazima linaporomoka kwa sababu ni seller ndo wanaokuwa na nguvu. Sasa seller wanakuja wanachukua kijiti kwa sababu buyer wanakuwa wanapungua sokoni kwa sababu wanachukua faida. Si unanielewa? Yaani hivyo ni vitu vya ndani zaidi. Kwa hiyo ili iwe valid hii change of character, inatakiwa hapa ivuke hii point pia. Huku kwanza juu ishindwe kuvunja structure. Juu ishindwe kuvunja structure, lakini sio tu ishindwe kuvunja structure juu peke yake ndo useme tayari hiyo ni break of structure. Hapana, kuna inducement, kuna mitego. Maana yake inatakiwa na huku chini hii level ambapo ilipofanya retracement before hapa ilipoishia hapa, inatakiwa ipavunje sasa hapa chini. Umeona? Na logic yake ni nini? Logic yake ni kwamba wanaoipandisha bei ndo buyer, wanaonunua, wanaoishusha bei ni seller. Umeona? Kwa hiyo seller hapa wakati wanafanya retracement, seller wali retrace hadi hapa kwenye hili duara nilipo kuwekea duara hapa. Umeona? Waliofanya retracement hapa wakaja buyer wakaipandisha bei hadi hapa juu, lakini buyer wakawa hawana nguvu ya kuvunja hii structure kuelekea juu zaidi, wakaishia kwenye hii level. Lakini seller walivyokuja, muona ambao ndo zamu yao sasa ya kuleta pull phase au kuleta retracement, wakaja unaona wameretrace kwa kiasi ambacho huku before hawajaretrace kwa namna hiyo, hawajaretrace kwa kuvuka hadi huku namna hii. Umeona, though waga inatokea sometimes manipulation waga inaweza ikatokea kama hivi. Hii ni manipulation, tunasema liquidity grab, unaona. Lakini kwa sasa tuzungumzie tu hii scenario kwamba hapa lazima ujue, lazima hii level ije ivunje hii structure sasa kuelekea chini. Hapo ndo inakuwa imebadilisha direction. Umeona ili eneo, ngoja niliwekee cycle ambapo kwenye hii logic yangu ninayokuelekeza hapa kwenye hii duara hili, hichi kitu kwenye hii duara kilichotokea hapo. Yeah. Hichi kitu kwenye duara hapa nilichokichora kwenye duara hiyo ndo tunaiita change of character. Hiyo ndo change of character hapa. Hii ndo change of character kwamba bei imebadilisha direction. Buyer walikuwa wanabuy, walikuwa na nguvu, lakini ndo kama hivyo ninavyokuambia. Umeona kuna buyer wanachukua faida, sometimes ndio hivyo seller wanakuwa wengi, sometimes kuna news zinakuwa zinatokea ambazo zinakuwa ni mbaya, zinazopelekea watu waende wakaisell sana hiyo currency au stock au index. Unaona, sometimes inaweza kawa ni news nzuri ambayo inapelekea watu wengi waende wakaibuy hiyo stock au currency. Ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo soko linaendeshwa kwa namna kama hiyo. Sasa break of structure na change of character ni vitu vya msingi sana, kwa sababu ukiweza kuijua break of structure maana yake utaweza kuingia mwanzoni mwa uptrend. Muone. Ukijua break of structure hii niliokuwa nakuelezea hii, maanake utajua ni jinsi gani ya kuingia mwanzoni mwa trend. Trend inapokuwa inaanza ipo mwanzoni tu, kwa sababu bei inapokuwa ipo downtrend, imeshuka ipo chini sana, ndo unaanza kuangalia sasa hii break of structure, bei ina break structure kuelekea juu. Umeona, assume kwamba bei ilikuwa imetoka huku, assume kwamba katika huu mchoro nilokuonyesha before hapa, bei iwe kwamba ilitoka huku ikashuka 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 ikashuka, yani ikadrop kwa kiasi kikubwa sana, ikafika kwenye hii level huku chini huku, alafu ndo inakuja inatokea hichi kitu kinakuja kinatokea katika hizi level za mwanzoni kabisa hapa. Unaona jinsi inavyovunja structure hizi level hizi, ndo namna jinsi tunavyozikamata trend, ndo namna jinsi tunavyoingia mwanzoni mwa trend. Unaona, okay, time frame ya wiki inaonyesha kabisa bei ipo chini, labda ipo katika bei ya chini ya wiki nzima. Na katika level zangu naona kuna kwenye level ya support level bei inaanza kupata nguvu, inaanza buyer wanaanza kuingia kwenye soko mdogo mdogo. Kwa hiyo hapa maana yake unaona okay, unakuwa wewe mwenyewe unajiuliza na unajijibu maswali. Umeona, na hili soko maana yake kama nilivyokuambia linaongea na wewe, ndio wewe unaongea nalo. Ndio kama hivyo, yani kila kitu kina logic yake, kila kitu kina maana yake, kwa nini kinatokea. Sio tu vitu vinatokea tu kwa bahati mbaya. No, kila kitu kinachotokea kwenye trading hapa kinakuwa kina sababu zake na kinakuwa kina maana yake. Break of structure inavyofanya kazi na logic yake behind, maana yake utaingia mwanzoni mwa trend. Umeona, ambapo hizi sehemu zote ni mwanzoni mwa trend. Kwa hiyo ukibuy hapa au ukibuy hapa bado unakuwa upo mwanzoni mwa trend na utapata faida, kwa sababu trend inaweza ikaenda hata mwezi mzima ikawa inatembea inapanda tu inabuy tu. Unachotakiwa wewe ni kuhold na kuwa patient, kuwa na uvumilivu kusubiria. Lakini pia ukijua change of character, Manake tayari wewe utaingia mwanzoni, bei inapokuwa inabadilisha direction, inaanza kushuka chini, wewe utawahi kuingia mwanzoni kabisa, kwa sababu logic ya change of character maana yake ni kwamba bei inakuwa imeshapanda kwa kiasi kikubwa, imepanda kiasi kwamba watu wanaingia fear. Umeona watu waliobuy wanaingia, traders ambao walikuwa wamebuy au walikuwa wana hold position za kubuy wanapata hofu kwamba bei imepanda kwa muda mrefu sana, au kuna tukio fulani limekaribia, huenda bei inaweza ikabadilisha direction. Kwa hiyo wanaanza kuchukua faida zao, kwa sababu wanakuwa wamesha hold position kwa muda mrefu na wanakuwa wapo kwenye faida tu. Unaona, wanakuwa wapo kwenye faida. Kwa hiyo wanachokifanya wanachukua faida. Wanapokuwa wanachukua faida zao, maana yake wana close mikataba, wanatoka kwenye market. Umeona, wana cancel order, wana cancel zile order, wanatoka kwenye market, wanauza kwa bei ya sokoni kwa wakati huo. Umeona? Kwa hiyo wanapokuwa wanauza wanauza wanauza, hao ndo wanapelekea sasa wanakuwa wachache na wanapelekea bei inafanya nini? Ina drop, bei inashuka kwa sababu wauzaji wanakuwa wengi, seller wanakuwa wengi sokoni. Change of character yenyewe itakusaidia wewe, utaingia mwanzoni mwa downtrend. Downtrend itakapokuwa inaanza tu utakuwa unaiona, okay, kuna downtrend. Kwa hiyo hivi vitu unakuwa unaviangalia kwenye time frame yako kubwa. Kama unataka ufanye swing trading, unaenda kwenye time frame ambayo ni labda weekly time frame, unaenda unakuwa unaangalia, una monitor hivyo vitu katika pairs ambazo unazitrade. Unaangalia ba Euro USD, unaangalia kama ilikuwa imepanda ipo uptrend, unakuwa unaangalia okay, unajiposition kwamba wakati wote nitakapoona change of character basi nakuwa najua kwamba najiposition kutaka kufanya nini, kusell. Kwa hiyo unakuwa wewe kazi yako ni unafuatilia, unaweza ukaweka michoro yako pale ikakaa tu, ukiweka michoro kwenye trading view mpaka uje uitoe wewe mwenyewe, inaweza ikakaa miaka na miaka mpaka uje wewe mwenyewe uitoe. Kwa hiyo waga tunaweka tu, tunafanya kama hivi, nimeshafanya michoro, nimechora, nimefanya prediction zangu, basi na cancel application, mimi naondoka naenda kufanya mambo mengine. Nikija hata kesho, kesho kutwa nikifungua tu, nikija kwenye ile pair nakuta michoro yangu yote jinsi ilivyo. Kwa hiyo nakuwa na monitor. Kwa hiyo hizo level mimi nakuwa nazichora tu, kwa mfano kama support au resistance naweza nikaichora hata kama bei haijafika pale, naichora naiacha, naendelea kufanya maisha yangu mengine. Umeona, wakati wowote muda wowote nikirudi kwenye PC yangu naenda naangalia, naona okay, hivi bei haijafika kwenye level zangu ambazo nimezipredict kwa siku ya jana au siku ya leo. Umeona, nikishaona bei imeapproach yale maeneo sasa ndo nakuwa makini sasa hapo. Hapo sasa ndo muda wa kuangalia screen unaongezeka, naenda kwenye time frame ndogo na naanza kutafuta confluence, naanza kuangalia namna gani nita execute trade ili niweze kutembea na trade. Lakini kitu kikubwa ni kwamba lazima uelewe change of character na break of structure, na lazima ujue zina umuhimu na tunazitumia ili kuweza kupata mwanzo wa trend, iwe ni downtrend ama iwe ni uptrend. Mwanzo wake ndo huo, lazima ianze kwa kuvunja structure na itaendelea kuvunja structure. Lakini change of character yenyewe huwa inabadilisha direction. Ikishabadilisha direction, kinachoendelea break of structure ndio inayoendelea sasa, lakini inakuwa ni break of structure kuelekea downtrend, inakuwa inavunja structure kuelekea downtrend, kama ambavyo tumeona hapa break of structure yenyewe ipo juu na chini, kwenye uptrend na kwenye downtrend inaenda kwa kuvunja structure. Umeona? Lakini hii scenario ya change of character yenyewe itatokea mara mbili tu, wakati ambapo bei ipo juu inataka kubadilisha direction kushuka chini, ndio inatokea change of character, au wakati ambao bei inakuwa ipo chini inataka kubadilisha direction kurudi juu, ndo itatokea hii change of character. Umeona? Na hivi vitu vinatokea muda wote kwenye masoko, muda wote ndo vinavyoliendesha soko hivi vitu vyote. Kwa mfano twende kwenye chart hapa tuangalie change of character na yeye. Unaona bei ilikuwa inavunja structure kuelekea chini, na hii ni downtrend of course. Bei inavunja structure kuelekea chini, imekuja hadi hapo. Lakini kutoka hapa sasa tulitarajia kuona kwamba hii level inavunjwa tena, kwa sababu hapa imeacha level. Kama unaweza kuona kwamba imekuwa ikishuka chini huku inavunja level, kama hapa imevunja hiyo level, imevunja hii level, imevunja hiyo, imevunja hiyo, imevunja hii. Lakini hapa tulitarajia sasa, ndo hapa nilipokuwa nasema kwamba tulitarajia itoke hapa icorrect labda hadi ile eneo, alafu ije tena ivunje huku chini, ivunje hii level hii, lakini haijafanya hivyo, imefeli kuja kuivunja hii level. Lakini ilichokifanya ni nini? Imekuja imefanya nini? Imepanda hadi hapa ile eneo, alafu imedrop, alafu imerudi tena hadi kwenye hii level. Imekuja ilichokuja kwa huku juu. Jana nikuonyeshe kitu hapo. Hii level iliyotengenezwa hapa imekuja imevunjwa.
Kwa huku sasa imevunja kuelekea juu. Naona? Kwa hiyo imeshageuza direction, imeshageuza direction hapa. Huku imefeli. Tulitarajia kwamba itaivunja hii level, lakini imefeli, haijaivunja. Kwa sababu ndo logic ya kama bei inashuka kuelekea downtrend, inashuka kwa hizi movement, manake ndo logic yake kwamba kama ni downtrend lazima iendelee kufanya hivyo, ndo tunajua kwamba hii ni downtrend na tunaingia. Umeona, ikiwa inaendelea kufanya namna hii basi tunaingia, lakini hapa imebadilisha direction. Unaona, na imebadilisha direction, imekuja imeivunja hii level ambayo seller ambao walikuwa buyer ambao walikuwa wakirudi wakifanya retracement wanaishia hapo, waliishia hapo before, imekuja imevunjwa sasa. Umeona, imeshavunjwa, imekuja hadi huku. Manake hapo sasa ni safari hiyo ambao buyer wanaondoka wanatembea. Umeona, imetoka hapo, imeretrace kidogo, imekuja hadi huku, imeretrace hapo, imeretrace tena hapo, imepanda, imeretrace hiyo, inaondoka, imeondoka, imerise hadi huku. Umeona, lakini yote imeanzia wapi? Yote imeanzia huku kwenye change of character, kwenye hii scenario ambayo bei ilibadilisha character. Hapa ndo character ilipobadilika hapa, unaona. Kwa hiyo watu wamepata hela hapa kwa sababu tu walikuwa wanajua kwamba character ya bei imetoka mbali huku, imedrop, imedrop, lakini imekuja imebadilisha character. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyokuwa tunazistudy na kuzielewa change of character na break of structure. Kwa hiyo ni kuconnect dots. Wewe ndio ujue jinsi ya kuconnect dots. Hapa kwenyewe unaona change break of structure hizo hapo nyingi tu. Unaona hizo hapo ime break structure, hapa ime break. Maanake kama bei inafanya hivi na ilikuwa ipo chini, imetoka juu imeshuka hadi ipo chini, kama unavyoona hizi scenario, kama unavyoona hapa, umeona bei imetoka, kwa sababu lazima iwe bei imetoka mbali, yani imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, imeshuka ipo chini. Ikishakuwa bei ipo ya chini, alafu ndo ianze sasa kubadilika, ianze kutuonyesha hizi break of structure huku chini, ndo tunapotakiwa tubuy sasa huku, kwa sababu tayari bei inakuwa imeshashuka bei ya chini na buyer wanaanza kuonekana, wanaanza kuja sokoni, unaona, na unaona matokeo yake jinsi inavyo rise. Kwa hiyo lazima uwe unaangalia, na kama ni uptrend lazima bei iwe imepanda ipo uptrend, alafu ndo inaanza kubadilisha direction. Unaona? Kwa hiyo kwa kesi kama hii hapa, unaona wakati bei inashuka downtrend, hii downtrend tulionayo hapa, hii tunayoiangalia hapa ni downtrend ambayo ilikuwa ina yenyewe ina break of structure nyingi kama zote. Hizo zote ni break of structure hizi. Sio unapata unaelewa logic ile michoro nilokuelekeza pale na hivi vitu ninavyokuonyesha hapa.
Nakupata vizuri kaka, nakupata.
Kwamba bei inashuka, hii ni downtrend, lakini bei inashuka kwa kuvunja hizi structure, kwamba kwa sababu japokuwa hii ni downtrend, lakini buyer na seller wapo wote hao. Hawa wekundu ni seller, lakini hawa wa kijani ni buyer, na wenyewe wapo, japokuwa bei inashuka, lakini buyer wapo. Ndo soko jinsi lilivyo hili, muda wote wapo watu wote, lakini wanakuwa buyer wamezidiwa na seller. Kwa hiyo buyer seller wana push, wanashusha chini, buyer wanapandisha juu. Seller wanashusha, buyer wanapandisha juu. Unaona, ndo tunapata push na pull. Hizo push phase na pull phase. Sasa inapokuwa inatokea hichi kitu, ili tuone kwamba hii ni downtrend, lazima tuwe tunaona iwe inavunja structure. Kama seller walishuka hadi shilingi 2000, tunataka tuone movement ya pili wakija seller washuke hadi 1800. Tunataka tuone tena movement ya pili wakija seller waishushe tena hadi 1500. Unaona, ndo hapo tunaona kwamba seller wana nguvu, tunaingia nao, tunaenda nao sambamba, seller wana nguvu. Umeona, hiyo ndo logic inayotokea hapa, ndo logic ya hizi break of structure, ni kwamba bei ilishuka hadi ile eneo hapa. Ndo huu mchoro unaokuwa nakuonyesha hapa. Umeona kwamba seller wameishusha bei hadi hapa, kwa mfano ile eneo. Unaona, manake hapa ile eneo ni bei inasoma ni ngapi? Ni moja point, dola 1.09174. Hiyo ni bei, yani wameishusha hadi kwenye bei fulani. Wakaja buyer wakaipandisha hadi bei 1.1. Wakaja seller wakaishusha hadi 1.09. Buyer tena wakaipandisha hadi ngapi? Unaona? Kwa hiyo hii ni bei ambayo wanakuwa wanabishana kwa bei. Unaona? Sasa tunataka ili tuone kwamba hii ni downtrend na ina nguvu. Tunataka tuwaone seller wakiwa aggressive. Tunataka tuwaone watu wanaouza wapo aggressive, yani wanawazidi buyer, yani wanauza kwa kiasi kikubwa. Unaona? Hapo ndo tutaamini kwamba hii ni downtrend. Na ili tuone kwamba wapo aggressive ndo wanatakiwa wawe wanatuvunjia hizi structure.
Kwa mfano structure zenyewe ni kwamba seller wanavyokuja wanaishusha bei hadi ile eneo hapa, si ndio buyer wanachukua kijiti. Sasa tunataka tuwaone seller watakavyokuja mara pili wavuke ile eneo. Hiyo ndo break of structure, inavunja structure. Kwa hiyo kama waliishia bei seller walivyoshuka hapa, bei ilikuwa inasoma ni 1.08694 hapa wakati wapo hapa. Haya, tunataka tuone sasa buyers watachukua kijiti na wenyewe buyer watatoka hapa watakuja hadi kwenye hii level hii hapa. Sasa tunataka tuwaone seller waivunje hii level hii walipoishia mwanzo hapa, na kweli wameivunja, wamekuja hadi katika hii level hapa hapa wameivunja, manake wamezidi kuishusha bei. Yani kwanza waliishusha bei hadi 1.08788, lakini wamekuja tena seller wameishusha bei hadi 1.08437. Haya, watakuja tena buyer na wenyewe turn yao wataipandisha bei hadi ile hii level. Tunataka tuone seller tena wavunje hii structure bei walioishia hapo, na kweli ndo walichokifanya, wamekuja wamevunja, wameishusha bei hadi 0.8014. Ndo jinsi inavyoenda, wamekuja hadi hapo, wamekuja hadi hapa. Buyer safari hiyo wakaja wakapusha hadi huku juu, wakapusha hadi huku juu, lakini tunataka tuone seller wakiwa aggressive. Unaona seller walichokifanya, wamekuja na wenyewe wamedrop, wamekuja wameshusha hadi huku. Umeona kiasi kwamba wameivunja kabisa hii structure ambayo hapa ambapo walipoishia before. Hiyo ndo logic ya nini ya hii break of structure. Sasa hii ikishakuwa inaenda break of structure, bei maana ina drop, bei inashuka chini, inashuka chini, ina drop, ina drop kwa sababu seller wapo aggressive, wana nguvu zaidi, wanawazidi buyer. Seller wanaishusha chini. Inapokuwa ipo chini huku ime drop bei, imefika bei ya chini sana. Huku ndo tunapokuwa tunaangalia kama wewe ni swing trader, manake upo kwenye time frame labda ya weekly time frame, unaona, unaanza kuangalia sasa huku chini bei ikiwa ipo kwenye downtrend, unaanza kuangalia kwamba okay, bei ikiwa kwenye downtrend kuna uwezekano inaweza ikafanya retracement, ikabadilisha direction, ikaanza kupanda, ama bei ikiwa imepanda juu kwa kiasi kikubwa sana, kuna uwezekano ikabadilisha bei ikaanza kushuka chini, kwa sababu ni vitu ndo cycle ya soko ndo linatembea katika mzunguko wa namna hiyo. Kwa maana yake unafanya tu prediction zako kwamba okay, bei kwenye weekly time frame bei inaonekana imedrop kuanzia masaa 4 au kuanzia siku ya jana bei imedrop hadi imefika imeshuka kwa kiasi cha chini sana. Na ukiangalia kwenye news unaona hakuna news ambayo iliyopelekea bei ishuke chini kwa kiasi kikubwa namna hii.